Ni siku ya Jumatano hapa katika uwanja wa Chamazi ambako tutakwenda kushuhudia hapo baadaye mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambako Young Africans wanakwenda kumenyana na KMC. Ni mapema mapema na ndio tumewahi hapa kuangalia kile ambacho kinaendelea. Nimekutana na Jeba, huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Bwana, mambo vipi?
Safi dadangu.
Uko vizuri?
Kabisa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Tunamshukuru Mungu kabisa kwa mara nyingine tena.
Tumekutana tena. Sawa, mapema kabisa umewahi hapa katika uwanja wa Azam Complex. Kitu gani ambacho unakisubiria zaidi?
Mimi kifupi nasubiri burudani ambayo nategemea Yanga African Sports Club inipe burudani, lakini haiwezi kucheza peke yake, kwa maana leo imepangwa na mchezo na namba maalum kitaalamu. Ina maana mchezo huu lazima wacheze Yanga na KMC. Sasa basi, burudani nahitaji kwamba KMC nao wachangamshe hii game ya leo, ili watu watakaokuja leo kuangalia mpira huu wasijute. Kwa nini? Kwa sababu Yanga kama Yanga naamini kwamba ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya vizuri kama vile nilivyozoea kuiona ikifanya hivyo. Kwa mara nyingine nakumbuka ilifanya vizuri Tanga na mikoa mingine hivi karibuni. Kwa hiyo niseme nategemea leo kuona Yanga ikifanya vizuri. Sasa haitaleta raha zaidi. Nataka na hawa KMC nao wafanye vizuri. Tunategemea kuona burudani safi kutoka kwa wapinzani wawili kati ya Yanga African Sports Club na KMC. Sasa basi mimi naendelea kusisitiza na tabia pia kuanzisha kampeni za kuzungumza vitu fulani fulani ambavyo vyenye mafundisho fulani. Kwa mfano, hii ligi yetu ni nzuri sana, ligi ina mvuto, imepewa nafasi ya 5 katika mataifa, katika Afrika, kwamba ligi yetu imepewa kipaumbele hicho, na ndio maana ukiangalia wanaangalia mataifa mbalimbali. Basi mimi nashauri jamani, nyinyi ambao mnapata bahati ya kuchezesha mchezo huu, uchezesheni kwa hekima. Sisi hatukai katika mifumo ya kulia na nyinyi ambao mnachezesha. Sisi tunaangalia, je, mnapotezaje radha ya hii ligi? Ligi ambayo inatazamwa na mataifa mbalimbali. Hichi kitu ni kama angalizo. Tunaamini mtachezesha vizuri mechi hii na mechi zingine zote ambazo zitafuata. Kama mlikosea kwa bahati mbaya mechi za kutangulia, sisi tunaweza tukaweka pembeni hiyo kurasa tukasema tuangalie kurasa mpya.
Sawa, mara nyingi tunakutana tunazungumza, lakini leo acha nikuulize, hivi hili vazi lako limelitengeneza vipi hili? Silielewi, kama gumegumu hivi nikishika.
Hili vazi kwa kweli ni miongoni mwa mavazi ninayo ya design kwa ajili ya kuilemba Yanga yangu. Unajua kila mtu anaweza kavaa anavyotaka, wengine wakavaa jezi kama vizuri wanavyozaa hivi. Tazama kidogo pale uone jezi hizi. Watu wanaweza kuvaa, lakini mimi nasema sasa nikivaa jezi mimi kama mimi mwana hamasa na hamasa sasa watu wavae jezi. Je, kuna kitu cha tofauti watu watapata? Ili wapate kitu tofauti, sina budi mimi kama mimi kuvaa vitu kama hivi ambavyo vinaleta mshangao. Wengine wakasema labda sina uwezo wakati mwingine kununua jezi, kumbe nao wakati mwingine namiliki jezi, lakini changamoto ni nini? Watambue kwamba Yanga ina watu mbalimbali wenye vipaji mbalimbali, hata kwenye kudesign ina watu wa namna hiyo.
Hivi huwa unalifua ile ama kuna wakati wa kulifua waga unalifua?
Hili nalifua kama kulifua kama kawaida. Sema nikishalifua sina budi kufanya touching kila Narudia baadhi ya maeneo ambayo naona kama kuna mapungufu.
Unarudia rangi? Rangi gani ambayo ulitumia? Ni rangi gani za kupaka nyumba ama kuna aina nyingine ya rangi au zile ambazo waga unajichora?
Huwa natumia rangi za maji ambazo haziaffect hata mwili. Rangi za nyumba ingeleta shida kidogo. Kwa mimi niseme kwamba kwa upande wa kudesign kwa niishi hapo, lakini kwa upande wa boli kwa siku ya leo, leo ni karata ya kwanza ya timu ya Yanga African Sports Club.
Mnashinda ngapi leo na KMC?
Mimi kwa kweli sipendi sana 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 kutamka idadi ya magoli inayokwenda kufunga, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu. Ila kwa habari ya kuamini kwamba ushindi tunapata, mimi naamini kwa sababu sinaiamini timu yangu itanipa ushindi, na hatuwezi kupata pointi 3 bure, lazima magoli yaingie kwenye nyavu ya mpinzani ndio unapewa pointi. Sasa basi kinawezekana kukawa na ile changamoto kwamba mkashinda na wao wakapata labda goli moja ama wasipate kabisa, lakini wakipata basi kuna kwa ile kufunga fungana. Mwisho wa siku tunachohitaji ni pointi 3.
KMC wametamba sana, umewasikia wenyewe wanakuambia wana quality zaidi ya kwenu nyie.
Asante. Mimi niseme kujigamba kwao, hao wamezoea kujigamba, sio tu KMC, si kila timu tunayocheza nayo sisi lazima ijigambe. Kwa sababu gani? Haiwezekani ikasema kwamba nakwenda kufungwa na Yanga African Sports Club. Hawezi kusomeka na mashabiki wao. Hata sisi Yanga African Sports Club hatuwezi kusema ati tunakwenda kupoteza pointi kwa watoto wetu au wajukuu zetu. Hatuwezi kufanya hivyo. Kitu ambacho nakamtambua kwamba Yanga sasa hivi inaangalia imekosaje ngao jamii.
Ambayo ndio ufunguzi wa ligi. Jinsi ilivyokosa vile, mbona kama itaendelea system hiyo, Yanga anapoteza tena kombe la NBC. Lakini kama tunaanza kupiga kelele kama hivi mapema, hatutaki jamani kuiharibu ligi. Tunaamini Yanga atakuwa bingwa tena. Kwa hiyo kila atakayekutana naye mbele Yanga, sio tu KMC. Timu yoyote unayojua katika taifa letu la Tanzania ambayo imepata nafasi ya kushiriki kwenye ligi hii, kufungwa na Yanga kawaida.
Asante sana, tutakutana baada ya mechi.
Asante sana.
Sawa bwana mtazamaji, huyo ni Baba Jeba anatoa maoni yake ya kitamba kweli kweli. Mechi ni baadaye saa 1 hapa hivi katika uwanja wa Azam Complex. Ni Yanga, ni KMC, nani ambaye anaweza kuibuka na ushindi ama kuondoka na alama tatu? Endelea kufuatilia Kishamba Media, yako mengi ambayo tumekuandalia. Tunakupenda sana. Nyuma ya kamera ni Adamu Almasi.